Kwa moyo wa dhati kabisa na kwa unyenyekevu, mimi namtakia mzee wangu roho ile ile ambayo anatoka nayo Dodoma ya chapa kazi, unajua jembe la kazi ile mpaka saa 2 usiku lipo kazini, akaendeleze huko kwa Njombe pia.
Da.
Mheshimiwa Anthony Mtaka.
Yeah. Aise.
Tamani angekuja hapa aage au hivi hatuwezi tukamleta hapo kwani?
Ngoja tunatafuta mbinu.
Tukamwambia mheshimiwa, si uje hata useme neno tu.
Nafasi yake tu, akipata nafasi nzuri nini, bwana tuage wana Dodoma kwa sababu unajua yani kiukweli kabisa kuna watu ambao wanamkubali sana.
Tuage na Dodoma. Sio kuna watu, yani kuna kijiji, yani kuna vijiji yani viko nyuma yake vinamkubali sana. Alafu kesho kutwa sio ndini angekuwa na jambo fulani hivi. Basi.
Kwani vipi Shombo?
Mimi nilikuwa nilipania lile.
Si ile sikiliza, ile ni ofisi. Kwa hiyo akiwa ana jambo linabaki kuwa ni ofisi ya mkuu wa mkoa ina jambo.
Linabaki ofisini.
Yaani sio kwamba mtu ana jambo, umeelewa?
Sema da.
Kwa hiyo sio kwamba mtu ana jambo, yaani ni ofisi.
Kwa hiyo niendelee kulipania hivyo hivyo.
Kwa hiyo ni ofisi kwamba ina jambo. Hata hivyo unajua Mheshimiwa Mtaka kikao ambacho alikifanya tarehe 24 siku ya Jumapili cha maafisa usafirishaji ambao ni madereva bodaboda na madereva bajaji.
Yeah.
Mimi nilifurahishwa sana na kile kikao kwa sababu ni kikao ambacho pia kiliweza kuwatoa wadau wengine, maafisa usafirishaji wa mikoa mbalimbali ambao walikuja pia hapa Dodoma wakashiriki katika huo mkutano. Ulikuwa ni kama kongamano kwa ajili ya kuweza pia kuelimishwa juu ya masuala mazima ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022.
Yes.
Lakini kupitia sensa hiyo hiyo, kupitia elimu hiyo hiyo, baadaye akawapa nafasi ya kueleza changamoto walizonazo katika kazi zao.
Boda boda.
Bodaboda hao. Ni kikao fulani ambacho kiukweli kabisa kilikuwa tunasema nchi nzima inakitazama kwa sababu ya namna ambavyo pia kilikuwa kinaongozwa na ziliibuliwa hoja nyingi sana Shombo. Kuna mwanamama pale mwendesha bajaji ambaye aliongea changamoto kuhusiana na ishu ya kwamba unakuta usafiri wake huko nyumbani umepaki, lakini haujapita popote, lakini unashangaa kwamba kwa watu hawa wa TARURA ambao wanakusanya ushuru barabarani huku, unakuta tayari kitu kimeshasoma. Yaani kitu kinasoma kwamba hii bajaji imepita Sabasaba, afu bajaji wakati huo iko nyumbani imepaki.
Labda anaumwa amelala.
Yuko anaumwa amelala. Na yeye actually akasema kwamba ile bajaji yake ilikuwa inadaiwa faini nyingi na akawa ameshindwa kuzilipia. Kwa hiyo akawa ameipaki. Sawa eh? Kuja tena upande wa pili huku mzee anakuja kusomewa, anaambiwa bwana, bajaji yako tarehe fulani ilipita sehemu fulani, ilipaki sehemu fulani, tukaikatia nanili sehemu fulani. Kwa hiyo bajaji yako siku fulani tena ilipita sehemu fulani. Akija akiangalia deni huko anadaiwa 56,000. Upo baba. Kwa hiyo mama akaeleza pale kama changamoto. Basi bwana hivi na hivi, katika changamoto zote mwanamama kwa sababu alikuwa peke yake Shombo, ikabidi watu wachangie, wamchangie pale ile pesa aende akaililipe ili aweze kuendelea na biashara yake ya bajaji.
Historia imeandikwa.
Akachangiwa pale karibu laki na kitu ili aende akalipelipe madeni ambayo ile bajaji inadaiwa. Na kiukweli bado tena akachangiwa na watu hawa wa bima, wakamlipia bima ya mwaka, lakini pia mkuu wa mkoa naye akawa naye amesema tena amuongezea mwaka mwingine mmoja. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kiukweli
Nadhani niliwahi kukutana naye akanipa historia. Nikamwambia umewezaje kumaintain kazi ya ubajaji na yani kama mwanamke changamoto zake. Sasa nilikuwa namza siku moja, akaambia kwa kweli changamoto zilikuwepo, lakini akaanza namshukuru mheshimiwa mkuu wa mkoa Anthony Mtaka, ndo akanadisia sasa alivyosaidiwa naye kuanzia mwanzo mpaka bajaji imeharibika, kitu gani amekaa amepaki zake nyumbani hana ili wala lile, Mtaka akaja akamuokoa. Sasa hivi yuko njiani anapiga kazi. Nikasema wow, tuna jembe.
Yaani kila mahali kikutana kwamba baada ya changamoto tunakwambia changamoto alishazondoa Mheshimiwa Anthony Mtaka. Sina changamoto, changamoto nilikuwa nayo ilikuwa ni kubwa, lakini Mheshimiwa Anthony Mtaka alishatatua. Piga kazi. Yaani unaogopa hata kuuliza maswali mengi.
Kwa ndio hivyo. Ndio hivyo bwana, tunatoa jembe la kuja jembe, kikubwa ushirikiano.
Yeah. Sema mama shikamoo kiukweli. Ndugu yangu.
Surprise au?
Yaani surprise, yani sio mchezo. Yaani zania umelala zako fofofo, unaamka unakutana vitu vingine vipya. Sema ndo nzuri.
Sema kibaya bwana kulala alafu unaamka wewe sio mkuu wa mkoa tena.
Hiyo ngumu. Hiyo ngumu Zania. Alafu hata hujui umefanya nini? Shughuli. Hey, bora unabadilisha kituo cha kazi. Sema ni kawaida. Sehemu zingine zote zile. Ukifanya mazuri sehemu yakaonekana makubwa, lazima pia upeleke sehemu ambayo pia unaweza ukafanya hayo mavitu.
Lakini pia ni kibaya zaidi. Mimi na mipango yangu na mkuu tumetoka tu jana kufanya kikao pale tumemaliza, tuna mipango yetu, alafu eti unaamka asubuhi unaambiwa
Ndugu yangu. Hivi jana ndo umeenda kuonana.
unaamka asubuhi tu unaambiwa kahamishwa.
Jamani, jana Zania alikuwa na vikao vya maendeleo.
Lakini bora kuhamishwa kuliko kwamba nimeamka alafu jana tulishapanga alafu naambiwa hayupo tena.
Yaani kwa mfano kama jana ndo mnafanya vikao sasa na mkuu wa mkoa, maendeleo ya Dodoma, mipango kazi nini, jiji lizimame hili. Alafu ndo kesho asubuhi naamka, hayupo tena. Ndugu yangu.
Hiyo mbaya. Lakini kama kahamishwa tu, simu zipo bwana.
Jambo liko pale pale.
Unaweza kumwambia bwana mkuu, hivi ile jambo letu kweli ofisi ilikuwa inajua kweli?
Inakuwaje sasa?
Au unaweza kunisaidia hata nikaweza huku ukamkono ka connect na huyu mwingine huku nikienda iwe rahisi.
Akaambia mama mambo ni mazuri. Sema mimi nachokifahamu Zania, kwa kuna habari za kukabidhi ofisi.
Mambo yanakwenda. Ndio.
Si ndio? Kukabidhi ofisi, unakabidhi pia mipango kazi ambayo kumbuka tukishaingia maofisini, si ambao tumewekwa viongozi. Kuna mipango kazi ya muda mfupi na mipango kazi ya muda mrefu. Sasa ile muda mrefu ambao umeshakamilisha, ya muda mfupi well and good, hongera. Ile muda mrefu sasa ambao hujakamilisha sasa, unaweka kwenye faili, anayekuja anapekua pale ulipoishia, anaanzia hapo hapo. Kwa hiyo sio ajabu kwamba mambo ambayo Mheshimiwa Anthony Mtaka Jembe ameyapanga akayapiga parefu, labda kwa kiasi fulani hajakamilisha kutokana na kuwa na mipango ya muda mrefu. Jembe limekuja mama la mama, Mother House Superwoman kutoka Geita. Yes.
Bwana, mkuu wetu mpya wa mkoa anaitwa Rosemary Staki Senyamule.
Ndio. Yes. Alikuwa mkuu wa Geita eh? Anakuja Dodoma. Kwa tujiandae kuchapa kazi. Mimi nachokifahamu wembe ni ule ule. Yaani alipoishia Mheshimiwa Anthony anaanzia hapo hapo.
Karibu sana kwenye Kapu mpaka saa 7 kamili mchana. Hii ni 98.4 Dodoma FM Radio, lakini pia unatupata live kupitia ile channel namba 113 Star Times Dodoma TV pale Chilihamonga, na usisahau pia kupitia Dodoma Cable channel namba 102 na Maneno Cable channel namba 18. Live bila chenga pale unaitazama Dodoma TV, bila kusahau katika mtandao wa GoLiveAfrica.media. Tufuatilie hapo pia ndani ya Kapu Kubwa mpaka pale majira ya saa 7 kamili mchana. Kodi yetu ni ile ile ya mawasiliano baina yetu na wewe ni 0710666984. Mimi naitwa Zania Miraji, unaweza pia kuniita Madam Speaker Chombo ya Fundi. Karibu sana, Kapu ndo kwanza limeanza.
Risala la kwanza la Kapu Kubwa jamani. Mpaka 7 kamili za mchana. Na Madam Speaker hapa Leonard Mwache MC Rizo, mimi ndio mimi tena, President wa Kapu Shombo la Taifa, babu na bakora zangu mjini, 4 mpaka 7 kamili za mchana. Leo tarehe 28 jamani, mwezi wa 7.
Kavaa pete.
Enda rao, enda rao, enda rao. Angalau sasa wakubwa mtaelewa tu.
Pete.
Ambao amna TV ukinunua mtaelewa tu. Already taken.
Tunapata mapumziko mafupi, tuwasikilize wadhamini wetu hapa na tutarejea punde kwa ajili ya kukupatia ubuyu mtandaoni chap chap kwa haraka.
Anko.
You're watching Dodoma TV, ladies and
Papa, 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 Papa.
I got a TV in my brick house, yeah. Na kingamuzi cha wakika, yeah. Dodoma TV imezima mita, yeah. Kila kipande meshafika, yeah. Naona kila kaya mechuni Kongo bakamlali cha mwino na bahi watu halali. Chama la China ngali Dodoma mjini kila mahali. Pata burudani za uhakika, Dodoma TV imeshafika. Macho kwa TV slogan inasema hivi, ipo kwa ajili yako burudika. Dodoma TV, Dodoma TV, yo. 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 Dodoma TV, Dodoma TV, yo.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima
Sensa kwa maendeleo.
Jiandae kuhesabiwa.
Dodoma FM.
Ipo kwa ajili yako.
Dodoma TV.
Chini ya mwanga. Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe. Huduma.
Ona kwako.
Mkeka wa mama bwana, sisi tayari unatosha. Tayari mkeka unatosha. Hatuna shida nyingine. Tunasubiri tu kuapishwa na kukabidhiana ofisi, mambo mengine yaendelee. Basi ukipita kwa mtandaoni, kuna vitu mtandaoni vinatia hasira.
Yaani acha
Toka asubuhi tu hii habari ilivyotolewa alfajiri, uko mtandaoni sasa.
ndugu yangu,
Pole Dodoma, pole Dodoma, pole Dodoma, pole Dodoma, heko Njombe, heko Njombe.
heko Njombe, heko Njombe, heko Njombe.
Sasa nikawa najaribu kupata ile picha kwamba Mheshimiwa Mtaka jembe, kwa nini mambo yanakuwa hivyo?
Ndio mimi nakwambia
Kwa sababu naangalia hata hizo comment huko mitandaoni, Dodoma inapewa pole sana.
ni nyingi.
Jamani nyie, kwani lakini anyway, hebu ngoja tumkaribishe Mama Rosemary jamani, vizuri tu jamani.
Mimi nishasema yami mapema sana.
Tunamkaribisha vizuri. Inawezekana hizi pole tunazopewa hizi, hizi pole tunazopewa hizi pia tukaja kupongezwa baadaye.
Ala. Mimi naambia mambo haya Mungu hajawahi kumwacha mja wake. Ila sisi tuna imani na anayekuja.
Sasa
Na yaani kama vile ambavyo tulikuwa na imani aliondoka na anayekuja vile vile.
kwanza sisi tuna imani na Mheshimiwa Rais kwa sababu Mheshimiwa Rais si ndo anajua kipi bora.
Sasa si ndio wasaidizi wake?
Ndio maana nikasema sisi kwanza tuna imani na Mheshimiwa Rais. Na yeye pia unajua jicho lake pia linaona mbali, si ndio?
Ndio maana nikasema shikamo pale mwanzoni kuni, ndio maana nikasema shikamo mama. Kasema anaona mbali kwamba hawezi kukupa kitu kibaya, mama hawezi kukupa kitu kibovu.
Shikamoo mama, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yani tutegemee makubwa. Mimi shajipa. Hivi unanionaje mimi wewe? Yani nishachimba.
Ndio umesema unataka kuwa chawa wa Mheshimiwa Rosemary?
Yani we. Sasa mimi mwenyewe Geita nimeona mambo aliyafanya. Amazing. Kwa hiyo tunatamani yani ile moto aliokuwa nao kule Geita aje nao huku Dodoma mapema sana. Haya, tupe uko anasemaje Bukoba? Kwanza nasikia vijana
Kwanza mimi naomba nisianze na hilo la mbwa maana.
wanataka kuanza na lipi? Sasa hivi
Kuna habari jana ilitoka mapema mapema jioni jioni hivi kuhusiana na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania, ambapo limepiga marufuku matumizi ya binadamu dawa aina ya Hensha.
inahusu kitu gani? Hey, hey, Mungu wangu.
Naomba niisome hivyo.
Sio Kongo.
Si utulie sasa jamani wewe.
Tupe jina ambalo vijana tumezoea. Ha?
Hii Hensha ni maarufu kama mkongo, sio tu Kongo, mkongo. Inayomilikiwa na kituo cha Nyasos Traditional Clinic Cha jijini Dar es Salaam. Na hii dawa imefutiwa usajili. Sawa eh? Mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Profesa Hamisi Masanja Malebo ametoa kauli hiyo jana Julai 27 mjini Morogoro wakati akizungumza na waandishi wa habari. Na Profesa Malebo anasema baraza katika uchunguzi wake lilibaini dawa iitwayo Hensha maarufu Mkongo yenye usajili wake huo ilikutwa imechanganywa na dawa ya kisasa ya nguvu za kiume iitwayo
Huo huo. Viagra hiyo. Sio jina la biashara? Sildenafil. Kitaalamu sildenafil. Kwa jina maarufu la biashara Viagra ama Erecto.
Viagra. Sasa ndo najiuliza kwani walichanganya?
Amepata matokeo makubwa kwa muda mfupi. Si biashara.
Sasa kuna watu sasa mtandaoni baada ya kwamba hii habari imekuja sasa, watu wakaanza kusema oho, sasa itakuwaje?
Itakuwaje kuhusu nini? Hebu mwacheni kutuletea vitu vyenu vya ajabu. Kuhusu nini nini? What?
Si ndo watu wanasema shombo, ndo maana mimi mwenzangu hapa pia nataka unijibu. Unijibu maana wengi waliokuwepo kule wanasema jamani, oh sasa itakuwaje jamani?
Itakuwaje kuhusu nini?
Oh, mambo tena hayatakwenda kama inavyotakiwa. Oh, sijui mitambo imefanya nini.
Havihusiani bwana wewe. Achana kutuletea mambo yenu. Havihusiani. Wewe kula vizuri, kunywa maji ya kutosha, matunda kwa wingi, mazoezi kwa wingi, fresh.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba kuna watu ambao tayari walikuwa wanatumia hii dawa.
Sasa kwa nini kwa sokoni? Yaani inauzwa ndio maana, yaani inanunuliwa ndio maana inauzwa. Kitu gani kinakuwa sokoni kama hakina mteja? Lazima itakuwa tu. Sasa kumbe na wenyewe walikuwa wanatupiga parefu, wanatokea na vitu vyao. Sema hawa nao. Mungu anawaona. Vijana wanananiliu.
Kwa hiyo wao walichokifanya wao wana bidhaa zao, yani
Ehe. Kwa zile za kitiba asili.
wana bidhaa zao, lakini wakaona hapana haitoshi, wakachukua na hiyo dawa hiyo ya kisasa ya nguvu za kiume wanaongeza kule.
Umeona eh? Hii nimekumbuka kuna kitabu nilisoma cha hadithi, sijui ni sikumbuki, lakini ni mganga wa kienyeji. Yeye watoto wakiwa wanaharisha au wanaumwa, yani akigundua una dalili za malaria, anakupa madawa yake yanayojulikana, lakini ndani anakisha anakuwekea dawa ya hospitalini ya malaria.
Ya malaria.
Kwa nakwambia hii hapa kunywa mtu asikuone mara tatu. Sawa eh? Labda mara ya kwanza kunywa ukiwa chumbani, mara ya pili sebuleni, nyingine nyuma ya bibi, nyuma, yaani unajua masharti ya kijinga jinga eh?
Yaani ili uamini kwamba hii ni dawa inatoka kwake, si ndio?
Lakini ukiangalia kweli dawa hii ndio mamizizi ya manini, kumbe ndani kuna dawa za kutibu malaria. Sasa ndio kama hivi sasa. Ona na hili vumbi kweli kutoka Kinshasa, Demokrasia Kanga.
Vumbi kama vumbi.
Vumbi ndani ameweka vitu vyake vya Kiingereza. Sasa si hauoni wala ni kitu gani? Alafu sijui hivi sasa inatumikaje by the way. Wataalamu watatuambia. Lakini sasa ndio wamesema jamani, hapana, no. Imekuka masharti. Kwa hiyo ndugu zangu ni tuachane na hayo. Kilichobaki sasa hivi ni kula chakula vizuri, kamlo kwako kamili, matunda matunda nini, maparachichi ya kutosha, maji ya kutosha kwa wingi, mazoezi. Maisha yanaenda.
Kwa hiyo unawaambiaje hao ambao mitandaoni wanalalamika?
Ndio nishawaambia hivyo. Mtajua wenyewe kama ndio umeshazizoea. Azi.
Wewe vipi?
Yeah, what for?
Nilikuwa nauliza tu.
Alafu najua wakati mwingine nishakuongea na mtaalamu wa afya ya akili.
Ndio.
Wakati mwingine Zania, haya mambo ni afya yako ya akili. Yaani nishakupelekea kwamba uwezi. Lakini wakati mwingine ukuta mtu hana tatizo labda za nguvu, lakini kutokana na matatizo ya afya ya akili sasa. Kwa sababu Zania, chakula cha usiku kinahitaji usiwe na stress. Sio unakula chakula cha usiku kunawaza vikoba, unawaza madeni, unawaza mavitu gani. Yaani there is no way you can enjoy. Kwa hiyo wakati mwingine Zania ni utulivu wa nafsi, utulivu wa akili. Hasa kama una matatizo ya afya ya akili, wallahi tena lazima pia utahisi una shida hiyo. Lakini kama huna shida ya afya ya akili, Wala vizuri weye, wanya maji ya kutosha, wala matunda fulani mwa fulani. Unyamwezi tayari.
Mambo yanaendelea.
Mambo anaenda mapema asubuhi.
Basi inshallah.
Inshallah.
Lakini ukweli ni kwamba kama ndivyo basi.
Bora imefungiwa.
Ndio nasema kama ndivyo ni kwamba hii dawa tayari watu wengi walikuwa wameshaitumia. Na bora imeshafutiwa sasa usajili. Na maana sasa kama ilikuwa imesambaa sehemu mbalimbali za nchi, inabidi sasa watu pia wawe makini.
Ndio maana yake.
Kwa sababu inawezekana kweli jana imefutiwa usajili, lakini baadhi ya mikoa huko hata saa nyingine watu hawajajua kama kuna dawa hii ambayo imefutiwa usajili, wanaendelea kuinunua au kuitumia.
Yani ipo. Au wakati mwingine unakuta labda yani stock iko ya kutosha ya kustastimia labda miezi mitatu. Kwa hiyo pamoja na kufuta usajili, lakini labda sasa ndio watengenezaji labda wanasambaza labda mikoani.
Ndio.
Ukuta kwa labda nayo imejaa tele. Watu wanaendelea kuchukua tu. Afu kuta vijana wasikile wala waoni lile. Kwa chakula cha mchana tena. Ndugu yangu, hapana kwa kweli. Oi. Hai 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 hai.
Ndio hivyo, lakini na unajua saa nyingine pia kitu kinachukua muda mrefu. Tunachoshukuru ni kwamba pia sijui kama pia wizara au taasisi yenyewe kama inazo takwimu.
Zani.
Ingekuwa kwamba kuna takwimu labda hii dawa toka imeanza kutumika ni muda gani, lakini pia
Wao wenyewe lazima watajua, kwa wanajua. Kwa nataka umeanza kupa usajili ukaanza kuuza mpaka leo hujui ni muda gani. Tena kana baadhi tena inawezekana unajua kabisa ni vyupa vingapi umeuza, umehudumia vijana wangapi. Alafu kumbuka Zania, haya mambo haya. Unajua sisi tunachukua tu, lakini hatujui. Historically walipoanzisha huko kwao huko haikuwa kwa ajili ya vijana Zania.
Ndio.
Yaani ni kwa ajili ya watu ambao umri umewatupa mkono, lakini wanatamani nini? Ujana. Umeona, akasema sasa hawa hebu tuwape vichocheo. Sasa lakini sasa kwetu sisi kutokana na kwamba tuna hatui makini baadhi katika kuiga utamaduni wa watu wengine, ndio hivyo sasa. Unakuta mtu ana miaka 16, 18 Zania anatumia hayo mambo. Ana miaka 20 anatumia mambo. Mpaka afike miaka 90 anakuwaje? Ndio shughuli inaanzia hapo. Bora tuongeza kutumia kwa miaka 90. Labda mashallah unatamani kurudia enzi yako uone how was it. Unapewa mambo hayo. Sasa wewe ndugu yangu na miaka 18 au 25 kama mimi hapa. Sasa ya nini? Wakati mwingine unakuta twende mbele turudi nyuma. Unakuta mtu hana matatizo Zania kabisa, yani hana shida yoyote. Lakini anatumia hizo dawa. Yaani hana shida lakini anatumia hizo dawa. Sasa ndo ametumia, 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 kafika miaka 60. Inakuwaje? Na ni bora sasa wao wenzetu wajanja. Wao ni mzee au umri umemtupa mkono, lakini anataka kujikumbushia ujana wa kwake. Ndio anapewa hivyo vitu, hizo dawa. Lakini hazikutengenezwa kwa ajili ya vijana sisi. Si unanielewa?
Nimeshakuelewa.
Kwa hiyo tuwe makini kwenye uchaguzi wa vitu jamani, sio kila kitu tunaiga iga tu. Na nashukuru bora baraza limeona mbali na kachunguza pia. Liko makini. Kama ulichukua ni tiba ya naniliu ya kienyeji, tiba mbadala au tiba za asili ambazo hazina madhara. Kwa sababu Tanzania mpaka usajiliwe, maana yake hiyo haina madhara. Yaani mpaka umepata kibali na serikali, maana yake washapima, washaona huyu hiki kitu hakina madhara kwa afya ya binadamu, si ndio? Kwa nini uchanganya na kitu kingine? Ingekuwa ni hivyo basi wangeruhusu usajili wa hivi vitu vingine.
Sawa, pale Bukoba bwana.
Mishikaki. Bukoba kuna mishikaki ndugu yangu. Tunapenda kula njiani.
Sijui lakini.
Hujui, unajua. Unajua kwamba ni tamu na niliu. Wanasema mchuzi wa naniliu unywe ukiwa moto. Mchuzi wa naniliu. Raha ya mchuzi wa unywe ukiwa moto. Stamki.
Ila ujamaa bwana.
Nini maisha magumu wewe? Sasa afanye nini? Mtu ana hamu na nyama afanyeje?
Kijana mmoja aliyejitambulisha kwa majina ya Amimu Hashimu, mkazi wa eneo la Kashai katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, amekamatwa akichinja mbwa Aliyedai kuagizwa na mtu amchinje alafu ampelekee nyama.
Na kweli amimo huyo. Sasa kuna shida gani? Mimi simekuagiza bana, mimi nahitaji kilo 3 ya
Na baadhi ya mashuhuda wamesema kuwa wamemuona kijana huyo akipita amembeba mbwa huyo kama mbuzi na kuamua kufuatilia na kumkuta akichinja, ambapo walitoa taarifa polisi na kufanikiwa kumkamata na kumpeleka ofisi ya kata ya Kashai kwa hatua zaidi.
Mimi kwanza hata naogopa ninavyomuona huyu mbwa huyo kashachinjwa tayari.
Kwanza picha linaanza alikuwa amebeba kama amebeba mbuzi.
Yeah.
Unajua mbuzi jamani, wakati mwingine hata unamfunga kamba tu unamvuta. Sasa unambeba kabisa umemkumbatia, ina maana si mtu anajua kabisa, jamani mbona huyu kumbeba mbwa hivi sio hali ya kawaida, yeye amekuwa mbwa wa kizungu.
Sio kawaida. Kumbe ndo
Ndio anaenda tena kutengeneza nyama. Na huyo aliyemtuma vile vile Shombo, inawezekana hata sio kwamba yeye na familia yake anaenda kuila, hapana, anaenda kufanya biashara.
sasa anakula. Hapo sasa hapo sitaki. Hapo mimi sitaki.
Ndio nasema.
Mimi sitaki hiyo. Kama unaagiza kwa matumizi yako binafsi, wewe na familia yako ule, kidogo mimi naweza nikasema nusu sawa. Nakupa 50%. Kama ni kwenda kuwauzia watu wengine bila wao kujua, hapo ni big no. 100%.
Kuna mtu kupitia mtandao wa Jamii Forum akasema wazee wa kupenda mishkaki na pilipili muwe makini na wauzaji wenu, kuna siku mtakuja kulishwa hadi paka.
Sema Zania kiukweli, sisi ambao tunapenda kusafiri safiri njiani tunakula minyama minyama. Mungu tu atusaidie. Inawezekana tushakula gadi chura lakini hatujui. Inawezekana tushakula hadi chura lakini hatujui. Sasa tutajuaje? Akamwambia mshikaki ya mbuzi ya ng'ombe hii. Alafu kute upo kama shombo hapo. Hujui kutofautisha nyama ya mbuzi wala ya ng'ombe. Shughuli. Yaani mimi kuambia ya ng'ombe ya mbuzi hujui. Alafu ndo mishikaki hiyo. Mimi sitaki kusema maneno mengi kwa kweli. Huyo kama katumwa na mtu kweli, huyo mtu kwa matumizi yake anapenda hiyo nyama kidogo angalau. Lakini kama anaenda kuwapa watu, hiyo hapana jamani. Hapana. Lakini sasa kwa nini mbwa? Si kuna nyama nyingine jamani? Mbuzi.
Yaani nachokumbuka ni kwamba hivi karibuni kuna tamthilia moja ambayo nilikuwa ninaiangalia.
Usinikumbushe. Nyama wow wow.
Yaani nilikuwa naangalia tamthilia, sio kwamba ni ya mawuu, lakini ikatokea ni kuna watu wahalifu ambao wao wanakamata mbwa, yani wanaiba mbwa wa watu. Wanaiba wale mbwa, wanaenda kuwafungia watu. Sasa wakawa wanalalamika, wanaibua mbwa, wanaibua mbwa hivi na hivi bwana, mbwa wanakwenda wapi? Ufuatiliaji ukaanza, polisi nao wakashtuka, wakasema kwa nini mbwa wanaibiwa sana? Kwa sababu ukija katika kila nyumba mtu ameweka tangazo, jamani, mtu atakayeona mbwa wangu namtafuta mbwa wangu. Kumbe watu jamaa bwana, jamaa aliajiri vijana kabisa, ukipita ukutana na dogi huko, beba leta. Jamaa bwana ndio biashara. Ikifika muda fulani ana muda wake wa kuchinja, anachinja na ana wateja wake wakubwa sana ambao nao wanamiliki migahawa mikubwa sana.
Ya nyama.
Kwa hiyo wale ndio wateja wake, na wateja wake wanakuja kwa nini tunasema tunachinja kwa oda. Kwa hiyo fulani leo atahitaji kiasi fulani, kwa hiyo tunachinja kwa oda.
Sasa
Kwa hiyo ule mgahawa watu wanapenda na wanafurahia ile nyama, yani wanakula, hawaulizi ni nyama ya nini, lakini watu wanasema nyama ya hapa ni tamu sana. Umeelewa eh?
makubwa.
Tofauti na kwingine, mgahawa umejaa, chakula kinauzwa bei ndogo na nyama watu wanaifurahia.
Kumbe ni wow wow.
Sema
Afu hata hujui.
hivi na hivyo uchunguzi umeanzwa, ndio watu wanagundulika kwamba bwana, chakula kinachopikwa mgahawa fulani na mgahawa fulani, nyama inayotumika ni nyama ya mbwa.
Wow!
Watu wamejisikia vibaya. Unajua kitu ambacho hakiliki alafu umeshakula alafu ndo unakuja kuambiwa.
We! Mimi nyumbani sasa nikwambie, tuliwahi kumpata mfanyakazi. Unajua kila sehemu wana tamaduni zao, hususan kwenye masuala ya vyakula. Sawa eh? Kuna vyakula wanakula ambapo Tanzania hii nzima kuna sehemu kuna vitu wanakula Tanzania. Labda kaskazini kuna kitu tunakula, lakini kuna sehemu nyingine wenzetu hawali. Umeona eh?
Sasa kwa mfano kumbi kumbi, kuna sehemu hawali kumbi kumbi, panzi kuna sehemu hawali, lakini kuna sehemu wanakula.
Mhm. Mm.
Sasa kilichonishangaza mimi nyumbani, nimetoka zangu niko shule ya msingi wakati huo.
Mm. Mhm.
Unafahamu magimbi?
Magimbi najua.
Unajua magimbi, majani yake sasa.
Mm. Mhm.
Nimetoka nyumbani, nimetoka shuleni Zania, niko darasa la 5 nakumbuka, 2005 hivi.
Mm.
Nimerudi zangu nyumbani, bibi yangu alikuwa anapenda akishapika chakula cha mchana, mimi sikuwa nakula shuleni, nina naniliu au haniachii. Labda kilikuwa ni chakula ambacho ni kizuri, kapika kuku, kapika boba, lazima niachie.
Mm. Mm.
Lakini kama cha kawaida ambacho shuleni nimekula ugali, makande, haniachii. Sasa siku nimerudi nikakutana na ugali, mboga na utumbo, mboga za majani na utumbo.
Mm.
Mimi nikanawa mikono, hata sikuuliza, kwa sababu bakuli iliyokuta ndio bakuli ambayo naikuwa kila siku chakula, meza iliyokuta ni sehemu hiyo hiyo, kila kitu.
Mm.
Kwamba nikikuta hapa kwenye ripoti fulani ni cha kwangu. Kwa hiyo sina haja ya kuuliza ndugu yangu. Mimi nikala.
Haya bwana.
Sasa ndugu yangu, kumega chakula, to be honest, mboga ilikuwa ni kama kisamvu hivi. Imagine kisamvu na utumbo. Utumbo wa ng'ombe. Kisamvu na utumbo. Zana sijui unanielewa? Na nazi.
Mm.
Wewe nimekula, nimelamba, nikasema wow. Nikaenda kumwambia bibi asante kwa chakula.
Ah ah.
Ame? Umekula? Akashtuka. Akasema kwani cha mgeni? Akamwambia basi kama umekipi umekula? Akamwambia kiko pale ambako mezani kwangu. Akamwambia basi ndio cha kwako. Asa kuniambia. Baada sasa ya yule mfanyakazi kuondoka, ndo akaja kuniambia. Unakumbuka siku ile? Kisamvu si kitu gani? Ukasema asante kwa kisamvu. Haikuwa kisamvu. Majani ya magimbi. Zani alikuwa ni matamu. Kwa kweli. Sasa nikawa najiuliza kwa nini wanakula? Ndio kuja kumuuliza akasema hii ni mboga ya asili ya kwetu sisi. Na ilikuwa tamu. Na mimi hata sikuumwa mimi.
Mm.
Mpaka leo afya yangu matashtiti.
Tutajuaje?
Ila sasa ukiniambia nipike nile. Hata kwa viboko hapana.
Abiria wakaja wasamaria wema, wakapigia bonge simu kwamba chapo hapa kuna mhalifu hapa, anataka uzie wengine hapo. Ananiambia we kachune niitie mali zangu.
Ni kijana Amimu Hashim.
Amimu huyo amejitetea.
Kachinje uletee vitu hapa.
Eh. Eh.
Hebu staki tena. Hebu tuache tu. Uboi wa leo mara vidawa si vitu gani? Mara si vya Dar es Salaam si Kongo, mara habari za nyama za mbwa. Mimi nimechoka. Tuachane na hayo.
Wahuni bwana wavamia kanisa, askofu akiendelea kuhubiri wapora vitu vya thamani, vitu vya thamani.
Mbona leo juma ngapi? Mbona siku leo sielewi.
Haya bwana, ni tukio ambalo linashangaza. Jana tuliongea kidogo kuhusiana na wahubiri. Sasa mhubiri anayejulikana kwa mtindo wake wa maisha ya ufahari ameibiwa vito vya thamani wakati wa mahubiri yaliyopeperushwa moja kwa moja jiji la New York pale. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeibiwa, vitu vilivyoibiwa, mhubiri huyo anayeendesha unajua ile gari ya Diamond
Na ni leo inaitwaje ile?
Rolls Royce.
Hiyo hiyo. Imefanyaje kwani? Naye anayo. Mhubiri anayo. Makubwa. Na shughuli. Mbona kawaida sana hata mimi naweza kamiliki.
Amesema mhubiri huyo anayeendesha gari aina ya Rolls Royce, miongoni mwa vitu alivyoibiwa ni saa aina ya Rolex.
Sasa si kama ya kwangu tu.
Wewe tusiongee habari ya hiyo saa yako hapa.
Jamani. Kwani sio saa guys?
Almasi na zumaridi. Polisi bado wanachunguza tukio hilo mpaka sasa hakuna mshukiwa ambaye ametajwa wala kukamatwa.
Kwa unamuonea huruma au?
Na katika video yeye bwana anasikika akiuliza ni wangapi kati yenu mmepoteza imani kwa sababu mliona mtu mwingine akifa? Muda mfupi kabla ya watu kadhaa waliovalia nguo nyeusi kuingia kanisani huko. Ndio swali ambalo yeye alikuwa anawauliza. Akasema alipowaona wakiingia kwenye hekalu na bunduki zao, Nilimwambia kila mtu chini, kila mtu alale. Baadaye alisema kwenye ukurasa wake wa Instagram, sikujua kama walitaka kulipiga risasi kanisa au kama walikuwa wanakuja kwa wizi. Kulingana na Bwana Whitehead, wezi hao walijifunika nyuso zao, walitoroka kwa kutumia gari ya aina ya magari yao Mercedes.
Hiyo hiyo Mercedes Benz. Mercedes.
Ndio maana nao walikuwa na gari kali au walikuta pale pale.
Whatever, lakini kama kaibiwa sijui saa, sijui mbona kama kwake naona ni vitu vidogo.
Sio vitu vidogo.
Mtu anamiliki ndinga hivyo alafu anasema we.
Sio vitu vidogo lakini shombo.
Anaweza kazipata tena siku moja bana. Alafu mbona kama mchongo huu?
Wewe.
Mbona kama nani mchongo? Hebu tukalipe bili jamani. Leo kiukweli siku ya leo mimi sielewi kwenye ubuyu. Mimi binafsi sijaelewa. Nyie mmeelewa? Yaani nyie labda
Mimi jana kuna mhubiri mmoja nilimkuta njiani nikamwambia, bwana, kuna watu hawakupendi hapo, yani unavyofanya hiyo kazi hapo, sema tu hawataki kukuambia. Wanakuangalia tu alafu wanakupita kwa sababu watu hawapendi.
Wanaona kelele wale.
Bwana, nenda katafute tu nyumba, fungua, watakuja wenyewe kule.
Watakuja wenyewe. Sema kanisani si hawaendi.
Ambao wanapenda kuja watakuja, wasiopenda kuja hawatakuja, kwa sababu mwisho wa siku hata hawa wasiopenda kuja, hata ukikaa hapa ukihubiri bado pia hawahangaiki na wewe.
Wasiopenda kuja. Kuna muda watahangaika tu. Utamuona Mungu pale pale.
Ami nimemwambia. Kwani jana hapa wadau walisemaje? Walisema kwamba mahubiri yawe ni kanisani. Kwa hiyo mimi
Sasa kanisani kama mji tunafuata mtaani.
bwana, mimi imebidi nimshauri. Imebidi tu nimshauri. Kwa sababu jana watu walishasema hapa, hata wale wanaokuwepo sio masokoni, sio wanakuwepo wapi.
Na wanakuwa wengi.
Mwingine akwambia wananiuzi, wanapiga makelele, saa nyingine mtu una stress zako sio na nini.
Sasa nakupa faraja ya Mungu.
Nikamwambia bwana, tafuta sehemu, fungua.
Sasa zania mpaka afungue sehemu ni lini?
Wengine wenzake siku hizi wanafungua, hata kama tu ni nyumba ya kawaida unaitengeneza.
Au unakatuma watoto robali.
Unaanza. Unatengeneza, unaotengenezea watu utaratibu wa ibada.
Una sio lazima uanze na magorofa ndugu yangu.
Ndio hivyo.
Wakifurahi watajenga wenyewe.
Mimi nilifikisha ujumbe jana, sijajua wewe sasa.
Naomba uniache, sitaki kugeuza mbuzi mimi.
Mkuu wa chuo cha
You're watching Dodoma TV, ladies and
Papa, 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 papa.
I got a TV in my brick house, yeah. Na kingamuzi cha uhakika, yeah. Dodoma TV imesimamita, yeah. Kila kipande meshafika, yeah. Naona kila kaya mechuni Kongo baka mlali cha mwino na bahi watu halali Chama na China ngali Dodoma mjini kila mahali.
Pata burudani za uhakika, Dodoma TV imeshafika. Macho kwa TV, slogan inasema hivi, ipo kwa ajili yako, burudika. Dodoma TV, Dodoma TV, yo. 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 Dodoma TV, Dodoma TV, yo.
Kuleni tu wenyewe. Aka.
Tunakula. Haya bwana. Ni nyama tu kasema.
Kuleni wenyewe. Kwenu nyie.
Ya Rabbi tunusuru na majanga haya ya duniani yanayotokea jamani, maana da sio dunia. Anasema sio dunia inaisha, ni wanadamu tunaisha jamani. Uvamizi jamani mpaka kwenye nyumba za ibada. Mungu tunusuru. Mbutra Chamari wa Irangi. Ametokea pande za Irangi jamani. Ehe. Ehe. Kasema hivi. Tuiache tu. Zai wa Chinangali West. Zai rafiki yake Shombo.
Anasema habari za mjengoni hapo.
Fresh.
Jamani, kwanza pole ya wote ambao wameshatumia ilo vumbi la mkongo. Japo wengine wana nguvu zao tu, ila wanatakaga kukomoa wasichana, kumbe wanajikomoa wenyewe, maana baadaye watazipoteza hata hizo ambazo wanaziona haziwatoshi. Zai kutoka Chinangali.
Asante.
Lakini pia hapa amecheka akasema mchuzi wa mbwa unywe ukiwa Wa moto, alafu mbwa tumelishwa sana, hata wale wauza mishikaki wanatembeza kwenye majiko inanukia.
wa moto.
Anasema japo sio wote ila wengi wao hata kwenye sambusa za nyama da. Anasema ja hapo acha nicheke tu. Amecheka amecheka tena.
Mmelishwa sana.
Anasema watu wamelishwa sana, lakini sijui jamani. Salamu alaikum waswahili wa hiari. Ubuyu mtandaoni ndio mishikaki ya vimbwa uwi. Wanaume nao jamani wanaotumia vumbi la mkongo afadhali mmepunguziwa mzigo. Farida kutoka Windini. Huyu anasema uteuzi, uteuzi. Nimeguswa na teuzi ya Mwanakaya, nilitamani angeletwa Dodoma. Haya sasa, mkongo out, migogoro itaanza majumbani. Mtangazaji jana hawajasema wote wawe wengine, tulisema mahubiri yaendelee kwenye mabasi. Sawa. Kwa hiyo yaendelee. Wengine wanasema yaendelee.
Kuna ambao wanatamani yaendelee.
Kuna ambao hawataki.
Kuna ambao hawataki.
Sawa, Mr. Abel Majiko jamani. Yeye amesema kwake yeye uteuzi ule ndio hivyo tena, ameguswa na teuzi ya mwanakwaya, alitamani angeletwa Dodoma.
Mwanakwaya gani?
Haya sasa, mkongo out. Migogoro itaanza tena majumbani. Kwani mkongo alikuwa analeta utulivu?
Nishasema ni afya ya akili hiyo.
Anasema tu.
Yaani leo nimeangalia kiti cha moto humu ndani.
Nehemia Charles Mpanda maarufu kama Chama Jeiara anasema mimi sijajua kwa nini madaktari wa tiba mbadala wanakuwa wengi. Sijui kama wote wamekaguliwa na shirika la chakula na dawa. Kweli?
Hapo sasa.
Ni kweli au wengine ni uhuni tu? Nehemia anavyoona yeye. Kwa Nehemia. Sawa eh? Fanueli Lebejo wa Makoja anasema kiukweli hiyo dawa ya mkongo ina TBS kwanza? Anauliza na TBS. Sasa si ndio baada ya uchunguzi imekuja kubainika kwamba kitu We shombo wewe.
imechanganya na vitu.
Nani asijua kuwa supu ya mbwa inanyweka ikiwa ya moto, ikipoa hainyweki maana inanukia balaa.
Nini? Mimi sijataja. Mimi sijataja.
By Zena aka Titi.
Mimi sijataja mie. Nimesema tu supu inaliwa ikiwa moto.
Kutoka pande za Ipagala. Shombo, waambie wanaume wenzako kwenye vikao vyenu kuwa shughuli za usiku hazitaki stresi, ila kula shiba na sio mkongo.
Asante. Kula shiba.
We kama anasema wewe kama mwamba ni mwamba tu, kama ni
Hivyo hivyo.
minyumbuliko ipo tu. Ndio hivyo hivyo yani imeishia hapo.
Je, watu je.
Walai dunia imeisha. Hivi kweli uvamizi hadi nyumba za ibada?
Hapo sasa.
Huu chizi sio akili. Mungu tunusuru, dunia imeisha. Zai wa Chinangali West, jamani, asante kwa ujumbe wako, moja unatosha. Mrs Jumbo sasa anasema wapenda mishkaki mpo, na hawa wanaotumia mkongo mpo, hamtajuta kujua waliokuwa tegemeo mpo. Mrs Jumbo mpo?
Jumbo.
Shombo, suitikie kwa niaba ya wenzako.
Jamani, jamani, tumeshataja principles zetu za maisha. Sina nini katusaidia hapo: kula vizuri, maji kwa wingi, matunda, mazoezi.
Alafu mwaga pesa kutoka panda mbili anakuuliza naomba kujua huo unga, sijui huo unga au vumbi la mkongo, vumbi la mkongo, anataka ujue inatibu nini.
Uvumbi. Whatever.
Kwa hiyo mwambie ndugu yako.
Hivi mwaga pesa. Kama sio chokochoko ni nini?
Nimeamini wengi wamekula. Huyu anasema nimeamini wengi wamekula mbwa sana. Mpaka wanajua supu ya mbwa inyweke ya moto. Ndio maana mbwa mtaani wamepungua. Abel Majiko, Ruben.
Mungu wangu. Ila kuna sehemu fulani hivi.
Naomba tuende mezani tafadhali Shombo, tafadhali.
Kuna sehemu ilivuma.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mezani leo. Mezani leo.
Zania anakuwa mkali sababu yeye mwenyewe kashakula bila kujua.
Mezani leo. Mezani leo.
Sasa ndugu yangu, kama wewe hutaki kula vimbwa, si vimbwa si vipaka.
Pika kwako. Pika, safira mishikaki yako.
Ukiwa safarini, yani kwa sababu unajua ni barabarani, saa nyingine unasimama basi ukwambia dakika 10, naona unanunua haraka haraka, si unafanyaje?
Usile.
Wewe tu jiwekee mikakati. Nikiwa nasafiri sili nyama, nakula samaki
Au kuku?
au kuku.
Si inaonekana?
Ehe, kwa sababu ni vitu ambavyo unajua kabisa kwamba hii ni nyama yangu.
Samaki, yeah. Au bite tu.
Au unakuwa na bite zako, lakini isiwe sambusa, maana sambusa nazo pia zinawekwa nyama.
Kuna sambusa za viazi. Kuna sambusa za viazi.
Kama zipo za viazi, lakini kama ni za nyama pia hapana. Kwa hiyo ni wewe tu jiwekee kwa utaratibu. Sasa najiuliza sasa, na wao wafanyabiashara nao sasa wataishije?
Ndo atuzie mbwa. Wewe unaumwa nini? Watuzie ng'ombe.
Twende mezani leo tafadhali.
Mezani leo jamani, karibuni tena. Leo tuna jambo zito la mezani na tutasikia kinaga ubaga. Zenia, kuna baadhi ya watu wanapitia baadhi ya vitu kwenye mahusiano yao au kwenye ndoa zao, lakini unakuta wazazi ni wazito. Yaani wazazi ndo muhimili wa ndoa za watoto wao, mpaka mtoto anaogopa kufanya maamuzi. Yaani labda sitaki kuachana na mke wangu sababu namuogopa mama yangu. Kuna moja niliona huko, sema nilisahau kuambia.
Mitandaoni huko.
Mtandaoni watu wanafunga kweli kweli. Mtu mama mkwe akamchukia mke wa mtoto wake, si ndo mke wake, dogo kafukuza. Kama mama yangu hakutaki na mimi sikutaki. Yaani kuna wazazi. Shikamooni. Sasa mimi sitaki kuongea sana hili. Yaani mimi sitaki kulivalia njuga. Likinoga tu likianza kuwa hivi, shombo nimo. Karibu sana mkurugenzi wetu.
Asante sana.
Una nini hiyo? Au ndo yenyewe, au ndo sauti yake kaja na mapozi leo?
Amna.
Hapo?
Asanteni sana, niwapongeze kwanza kwa kipindi kizuri, mmechangamka.
Tunashukuru sana. Haya tuambie kwanza kabla hatujafika mbali.
Utambulisho.
Sasa ndio kabla hatujafika mbali ndio utambulisho. Hebu ongea naye.
Anaitwa Dorcas Shayo, ni mkurugenzi kutoka Nitaa.
Mimi ni
Mimi ni Taa Girls Foundation.
Mimi ni Taa Girls Foundation.
Yeah. Hivi kuna kati ya vijana wako unakutana nao, kuna ambao mkutana na seke seke la kidogo mushkili za mahusiano na mzazi?
Mimi ni Taa Girls Foundation. Sawa, karibu sana.
Asante sana. Kwa tukizungumzia mada ambayo iliyopo sasa hivi ya wazazi wana nafasi gani katika kuhakikisha ndoa za watoto wao au mahusiano ya watoto wao yanadumu. Kuna story ya kijana mmoja ambaye yeye anatamani kumwacha mke wake, lakini sasa anaomba usaidizi wa watu wa kuongea na mama yake kwamba mama yake akisema hapana ni hapana. Na mama yake anasema hapana kwa sababu ukimsikiliza huyu kijana hana sababu za msingi za kumwacha mke wake, lakini tu amepata chombo kipya. Lakini sasa mama yake yeye kama mama yake habebeki kwa sababu anasema mimi uwezo wa kumwacha mke wangu ninao, na mke wangu anajua siwezi pia kumwacha kwa sababu mama yangu huwa anamtetea sana, na kutokana na hivyo mama ananisababisha mimi nashindwa kuenjoy maisha kwa sababu ananilazimisha niendelee kuishi na huyu mwanamke.
Lakini na mwanamke hamtaki.
Na yeye hamtaki mwanamke kwa sababu kuna mwanamke mwingine amempata, na mama yake hayuko radhi kwa yeye kumwacha huyu mwanamke kwa sababu kwanza ana watoto wawili. Halafu hajaona sababu ya huyu kijana kumwacha huyu binti. Na mama yake kwa kweli tulivyoongea naye anasema hasara ya yeye kukubali kijana wake kumwacha binti ambaye ana watoto wawili ambao ni wajukuu zake ni kwa ajili ya wajukuu zake. Kwanza anawapenda wajukuu zake, lakini anauliza ataacha mpaka lini?
Au ataacha wangapi?
Ataacha wangapi? Lakini kwa sababu anajua msimamo wa bi mkubwa, siruhusiwi kuacha, basi na yeye sasa anatapatapa pale ambako anatamani kuacha, anashindwa. Anajua kabisa mimi nikiacha leo mama hatakuwa tena mama yangu, hatakuwa na radhi na mimi.
Sasa Zania hapo shughuli ipo.
Ushachukua mtu mwingine yuko ndani, kuna chombo kingine ushakiona ushakielewa. Wewe mfano wewe ndio mama sasa. Pana kuma wapi mimi nikioa sehemu nyingine nikiachana na mkwe wako ambao ana wajukuu zako?
Na kwa nini mwachane?
Kwa nini mwachane? Basi tu tumechokana sasa.
Una sababu ya msingi ya kusema kwamba tunaachana.
Bana, mapenzi ni maridhiano. Sikuhitaji tena, nimechoka, ni I don't feel you. Yani hivyo.
Hivyo tu kirahisi.
Ha? Ndio manake. Sasa ukilazimisha niendelee kukaa ndani ya nyumba manake sasa nitakuwa nakudharau na kupiga wakati mtu anaanzia humo ndani. Lakini kama sikutaki kwambia bana wewe nenda kwa amani kabla purukushana zijaanza.
Unajua Shombo, tunapokuja swala la kwamba watu wamepishana, wametofautiana mpaka ndio nasema hivi, tunapokuja kwenye hilo swala la tumetofautiana mpaka tunataka kuachana, watu huwa wanatazama, wanaangalia kweli ule uzito kwanza, uzito wa jambo.
Sio kupishana.
Lakini unapokuja kuniambia tu kwamba eti sasa hivi sijui nimepata chuma kipya cha Mjerumani, kwa hiyo sasa hivi tu nataka nimwache huyu. Hivyo tu?
Yeah.
Hapana.
Simechoka.
Haiwezekani.
Sasa ukilazimisha mpaka hapo juu kutoingia tutoana ngeo kuna shida gani?
Ni lazima nijue nimefanya nini bwana.
Wakati mwingine zana nishasema nimekuchoka, wewe mbona unielewi? Alafu wewe mwenyewe unaonekana nganganizi vile vile. Si nimesema sitaki, nimekuchoka.
Yaani umeamka tu au umetoka huko ulikotoka tu niambie kwamba bwana kuanzia leo basi.
Ndio maana yake.
Haiwezekani.
Basi nakuacha hapa na nyumba yako na mama yako mkwe na chapa hapa.
Afadhali.
Nenda. Nenda, lakini sio uje uanze kumwambia kwamba bwana unataka kutoka niingize chuma kingine.
Sasa hapo mimi sina roho ya dhuluma kiasi hicho. Mimi mwachano na uzungumza. Si amemchoka? Muda ambaye amekaa naye. Kama ni miaka miwili sheria inatambua huyu ni mke na mume. Na mama anatambua kabisa ni familia, si ndio? Kama ni kistobe anajiamini. Vyote alivyochuma vyote. Yaani aondoke tu na nguo ya ndani. Of course. Vyote acha hapo. Sepa kwa ajili ya mtoto na huyu ambaye umemwacha.
Huduma.
Watoto wanakula wapi?
Si kila kitu nakuachia.
Huduma Shombo za watoto, kwa sababu hata ukiacha kila kitu, watoto wanahitaji kula, wanahitaji kusoma, wanahitaji kuvaa, wanahitaji
Wale ni watoto wangu. Wale ni watoto, nipe budget. Wale ni watoto wangu. Nipe budget. Kwamba bana kwa mwezi watoto wanakula 200,000. Kila mwezi 200,000, chachu, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi.
Upendo wa baba.
Sio rahisi hivyo.
Sasa no nani nikaba huku. Upendo wa baba wichi.
Kwa sababu Shombo, hata wewe siku moja tumezungumza pale, tukasema kwamba kuna baadhi ya wanaume kwamba wao wanaamini kwamba akishatoa fedha ndio wamemaliza malezi.
Ngoja kwanza. Kwa upande wako anachotaka kufanya huyu mwanaume. Yaani hapa nafasi, unajua kuna nafasi ya mama kwenye mahusiano ya mtoto ikawa nafasi nzuri au ikawa nafasi mbaya. Yaani wazazi wana play sehemu zote hapa.
Mbaya na nzuri.
Mzazi ndio, mzazi anaweza akawa ni sehemu mbaya sana kwenye mahusiano ya mtoto. Anaweza akawa sehemu nzuri sana kwenye mahusiano ya mtoto. Tupime uzito jambo hili. Mzazi hapa anakuwa na sehemu nzuri au sehemu mbaya?
Huyu mzazi kwa kweli tumpongeze kwa sababu ana sehemu nzuri.
We.
Kwanza anaangalia kesho.
Wanavyojitetea hawa.
Kesho ya wajukuu zake, lakini kesho pia ya kijana wake. Kwa sababu ukiangalia sababu zinazomsababisha amwache mkewe na watoto hazina mashiko. Kwa hiyo bibi anachokiona anaamini kabisa mimi nikisimama vizuri. Unajua vijana wengi wa kiume au watoto wa kiume wanaamini zaidi wazazi wao, wanaamini zaidi mama zao.
Ni kweli.
Kwa hiyo anakuambia mimi mama akisema, akikubali, au mimi nikifanikiwa kumpanga bi mkubwa, wewe kwa heri.
Unaona sasa?
Kwa hiyo tunaona kwamba hata hawa wakina mama wana nafasi pia kuendelea kutetea ndoa za vijana wao.
Sasa kwa mfano anakaa na mtu lakini moyo wake hauko pale, inakuwaje?
Kwa sababu ilikuwa ni tamaa. Unajua kwenye ndoa kuna mambo mengi. Hamwezi kila siku mkacheka, hamwezi kila siku, ndio maana kuna kusuluhishana, kuna kusameheana. Kwa sababu mama atasimama kwenye nafasi yake juu ya kijana wake, ile litaisha. Lakini mama sasa usiposimama vizuri, utapokea mabinti za watu mpaka majina utasahau. Kwa sababu hulka ya mwanaume ni kupenda na kutamani kila siku.
Ngoja nikusomee hichi kisa Zania, sikiza vizuri. Nilipata mkaka wa chuo, ni mwanadada huyo. Anasema nilipata mkaka wa chuo, anasoma chuo. Mimi na kiduka changu, Nikawa namsaidia, tunapendana, akawa anakaa kwangu. Alikuwa amepanga wakati huo dada. Kwa akamleta yule mwanaume kwake kwenye apartment nzuri. Akamaliza chuo, akamsomesha. Mwanaume anasomeshwa hapo na mwanamke. Akamfanyia mpango, akaenda akapata kazi nzuri. Sasa baada ya kupata kazi, maringo yakaanza, akaenda kupanga sehemu nyingine.
Maringo.
Akakataa kumuonyesha yule mwanamke. Kumbuka, anasema nikikuwa kila kitu, chuo, yani mpaka anasoma kila kitu chuo.
Ni yeye alikuwa na gharama.
Nilikuwa alikuwa anagharamikia. Sasa kampata dada mwingine akawa amemweka status. Chuma kingine sasa. Kamweka sasa mwenzake akamuuliza, mwenzangu mbona sikuelewi huyu aliyoko status ni nani? Akasema nimepata chombo kipya ambaye tunaendana, tunapendana. Nimekuwekea milioni 10 kwenye account, maisha mema. Umeona eh? Umeona? Sasa huyu dada,
Yaani ndo jamani.
sijamaliza. Sasa dada akasema nilichomfanyia, akaweka dash, akaweka dash dash dash. Afa akaendelea. Sasa hivi yupo kwao analima viazi kijijini. Mwisho wa kunukuu.
Alikuwa ameshapata kazi.
Nakwambiaje?
Ameshachukua chuma kipya.
Yaani chuo milioni 10 kwenye akaunti yako, maisha mema.
Na akasema amemwekea milioni 10 kwenye akaunti.
Mimi na chombo changu kingine.
Kwa maana nyingine ni kwamba akamrudishia malipo ya fedha zake za kumsomesha na kumsaidia na kila kitu.
Ndio maana yake. Akaambia milioni 10 nimekuacha kwenye akaunti, akamwambia maisha mema.
Kwani yeye shida yake ilikuwa ni fedha?
Hapo sasa
Kwa sababu mwisho wa siku mtu anakusaidia na kutoa alikokutoa. Yaani sio kwamba huyo mtu anakutengenezea tu maisha yako, lakini
mpango wa maisha ulionaye ndo akamwambia sasa, wakati mwingine ndo akamwekea hapo. Sasa hivi nakwambia hajasema alimfanyia nini, lakini nakwambia sasa hivi mwanaume yupo kijijini analima viazi kwao, na mwanamke yule ambaye alikuwa naye ndo chombo kipya akaachana naye.
anajua alichofanya.
Kabla kila mahali anamtafuta wewe pecha lulu sasa hivi hata ampati. Kaambia niko zangu, sitaki hata mawasiliano. Kuna wakati Zania Mungu anamleta mtu wa maisha yako, mtu wa ndoto zako. Mimi moja nikwambie kitu. Mimi baba yangu mpaka leo ananiambiaga ukweli, sio siri. Ananiambia yani kama sio mama yako, huenda hata usingesoma. Huenda labda sio kama sio mama, yani mama yako ni mtu ambaye nikigomba naye kidogo tu na kuwa maskini automatically. Mama yako akifurahi akicheka tu, hata biashara yangu huwa inakuwa nzuri, napata hela.
Kuna wakati tulisema kwamba uliye naye ndo kismati chako.
Kismat hivyo hivyo Zania. Exactly. Kuna wanawake jamani, kuna wanaume wana wanawake ambao leo hii wakigombana akaenda kwao tu, misukosuko inaanza Zania, madeni yanafumbuka ambao kwa ameshasamehewa wanaanza tena kurudi. Yani huelewi, wakirudi tu unashangaa umetoka kazini, mshahara umepanda, yani wapo hivyo. Ndio maana kwamba sasa kwa mfano kwa huyu ambao umetuletea hapa kwa mfano, anaweza akachana huyu ambaye tayari amezaa na watoto nini na nini, kwa kishungo pana akaondoka, akamleta mwingine, unauza mpaka kijiko ndugu yangu, namkumbuka mke wako wa kwanza.
Tamaa.
Ta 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 ta.
Maana tunachokiona kwake hapo ni tamaa. Mimi sijaona kama kuna yani kitu cha msingi ambacho kinampelekea yeye anataka kumwacha huyu mkewe na watoto.
Yeah.
Nafasi ya mama au ya wazazi katika kufanya mahusiano ya watoto wao yawe mazuri ni ipi?
Watoto kwanza wa kiume tujue wana nafasi gani kwa mama zao. Watoto wengi wa kiume wanapenda zaidi kuwasikiliza wazazi wao, lakini pia kuwapendezesha mama zao. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine kabla hajaoa au baada ya kuoa anatamani mke wake na yeye aende akamfurahishe mama yake.
Kwa hiyo kwa maneno mengine, sio kitu cha ajabu mama kumpangia mtoto wa kiume, mwanangu, mtoto fulani anakufaa.
Ni kweli. Lakini sasa wakati mwingine pia kama mzazi atakuwa hajitambui, anaweza akawa sababu kubwa ya kuvunja au kuharibu uhusiano au maisha ya kijana wake. Nikiangalia pia kuna mfano wa dada mmoja, yeye ni daktari, ni mama kwangu. Yeye alijaliwa mtoto mmoja tu wa kiume. Na huyu mtoto hakusoma Tanzania, alisoma Nairobi na Uganda. Lakini alivyorudi likizo alikuta binti wa kazi nyumbani kwao. Kwa hiyo huyu kijana akawa na mahusiano na binti wa kazi. Mama yake akamuuliza, mwanangu, mbona kama kuna vitu ambavyo sivielewi elewi?
Kuna giza giza hapa vipi?
Akamwambia hamna mama, mimi Nairobi kule nina piskali, Uganda kuna watoto wakali, mama siwezi kufanya vitu vya ajabu kama hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku yule binti alikuwa mjamzito, yule msichana wa kazi. Kwa hiyo mama akamwita kijana akamwambia, huyu binti nishaongea naye kashaniambia una mpango gani? Akamwambia mama, siwezi kuoa beki tatu. Siwezi. Akamwambia hamna shida, mimi ndio mama yako. Yule mama akapanga utaratibu mzuri, akalipa mahari kwa yule binti. Nikwambie, kwa sababu mimi ndio mama yako na huyu ndio mke wako.
Ni mimi kama si mama yako na huyu hatakuwa mke wako. Sasa hivi wamefunga ndoa na watoto 4.
Mama shikamo. Ajengewe sanamu hapo juu ya nani?
Hawezi kuwa beki tatu.
Wakati mnakula chakula cha usiku kujua kama ni chakula cha beki tatu.
Hapo sasa.
Tena wakati mwingine naweza nina kuambia wallahi tena mtume. Hawa watoto wa binti wa kazi wakiolewaga wanakuwaga wakiwa wazuri mama, sikwambia mtu chapa kazi. Tamani Mungu anipe bahati mbaya tu nidumbukie huko.
Mungu anakupa bahati mbaya au anakupa bahati nzuri?
Yaani aniletee tu mazagazaga, yani nipigwe nani upofu kidogo nikute kumbe ni beki tatu. Wana we material.
Na unajua ni kwa nini wanakuwaga ni wife material?
I don't know.
Ni kwa sababu wakishakuwa kwenye majumba haya ya watu, unakuta kwamba anafundishwa vitu vingi aweze kuendana na mahitaji ya wale watu pale nyumbani. Kwa hiyo unakuta kwamba yeye tayari ni kama yuko yani ni kama pale alivyoingia yuko shule.
Ashajua.
Kwa sababu mwingine anakuja, unajua kupika hiki sijui, anafundishwa. Anafundishwa usafi fanya hivi, sijui nini fanya hivi. Mtoto akifikia sijui saa kula chupa yake hakikisha unachemsha maji unaipasha kwa sababu ya kuwa nini. Yaani kuna vitu anafundishwa pale. Sasa akishasimama amemaster vile vitu. Unakuta mama nyumbani kwamba mimi hata sina shida, hata nikisafiri miezi 3, hata nikisafiri miezi 6. Kwa hiyo unakuta yule tayari ana experience ya maisha.
Na anajua kabisa huyu mtoto wa father house akikasirika tukimpa juisi ya machungwa na limao hanywi.
Hanywi. Ndio maana unakuta mwingine yani anaijua familia kuliko hata mwenye familia yake.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo tunasema ni wife material.
Kwa sasa hivi mashallah wako vizuri.
Kaka wana ndoa yao, wana watoto 4, lakini sasa hapa tunaona ni nafasi ya huyu mama sasa kwa kijana wake, kwa sababu angeweza kusema bwana, mimi mwanangu hawezi kuwa hujasoma, mwanangu amesoma, mwanangu yuko hivi.
Umeona. Au wazazi wengine wanatimua kabisa.
Na mimi ni mwanangu huyu wa pekee, lakini ule mama aliangalia faida ya baadaye ya kijana wake, kwamba kama kweli mwanangu chuo anawaona, huko anakosoma anawaona, lakini kwa nini amekuja kwa huyu?
Na kweli hilo nalo swala la kujiuliza.
Kwa hiyo huyu mama, kwa hiyo tunavyosema wamama wana nafasi ya kuimarisha au kuvunja mahusiano ya watoto wao, ni kweli kwamba mzazi wakati mwingine kijana wako anaweza kukutambulisha mtu, ukiangalia mtu mwenyewe shepu haieleweki, sura haisomeki. Kama utakuwa ni mzazi usiyejitambua au ni mama usiye na malengo mazuri na familia yako, nakwambia utabadilishiwa mpaka majina utabidi uandike kwa sababu utasahau.
I say.
Akia ndo kasi hapana.
Utabadilishiwa majina.
Yaani mengine utaandika kwenye kitabu. Ulisema huyu ni Ana, yule alikuwa Amina. Haya huyu sasa hivi ni Martina. Yule mwingine kwa nani? Alikuwa anaitwa Martina. Sawa. Ndugu yangu, uanzishe kitabu.
Kuna mtu anaitwa Sister Nea hapa kutoka area A anasema jamani, sijui hata wanaume uwaga mashetani gani wengine yanawapata. Ghafla tu unakuta mnapendana vizuri, ghafla tu unashangaa mtu anakuambia mimi sikutaki tena. Yaani hata mjagombana, mjafanya chochote, sikutaki tena. Anasema sijui uwaga ni mashetani, sijui uwaga ni nini, lakini anyway wazazi wana nafasi kubwa. Kama ukikutana na mzazi ambaye, anasema kama ukikutana na mzazi ambaye kweli amekuelewa na kweli ana utu ndani yake.
Asante sana.
Kama ukikutana na mzazi anakuelewa au ana utu ndani yake, ndio anaweza kurekebisha hilo, kwa mujibu wa Sister Nay jamani.
Anakuelewa ndani yake, Yupo sahihi. Yupo sahihi.
Kwa mujibu wa Sister Nay. Wewe unasemaje Dorcas?
Ni kweli mama kama mama ana nafasi kubwa ya kuhakikisha ndoa au mahusiano ya kijana wake yanaendelea kuimarika. Na ni washauri wa kina mama, tuwapende watoto wa wenzetu. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Na kitendo cha kukubali kijana wako kubadilisha wanawake kama nguo, hauwakomoi wale mabinti wanaokuja kwako, bali unayakomoa maisha ya kijana wako na maisha yako pia.
Okay. Basi jamani wazazi, ujumbe ndio huo. Kwa hiyo tumeamua sasa kama ni sehemu ya mzazi kuwa katika mahusiano ya mtoto awe katika sehemu nzuri. Sio kama mtoto ameshasababisha huku jamani ujauzito unaweza tena kutimua watoto wa watu tena, anaonekana hawana thamani mbele ya watoto wako. Jamani, ndio maana akawa mkurugenzi Superwoman herself. Vipi sasa?
Tunapisha taarifa ya habari saa 6 kamili, alafu tutarejea hapa punde mara baada ya taarifa ya habari.
Okay.
You're watching Dodoma TV, ladies and
Papa, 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 Papa.
I got a TV in my brick house, yeah. Na kingamuzi cha uhakika, yeah. Dodoma TV imesimamita, yeah. Kila kipande meshafika, yeah. Naona kila kaya mechuni Kongo baka mlali cha mwino na bahi watu halali Chama na China ngali Dodoma mjini kila mahali.
Pata burudani za uhakika, Dodoma TV imeshafika. Macho kwa TV slogan inasema hivi, ipo kwa ajili yako burudika. Dodoma TV, Dodoma TV, yo. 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 Dodoma TV, Dodoma TV, yo.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima
Sensa kwa maendeleo.
Jiandae kuhesabiwa.
Dodoma FM
Ipo kwa ajili yako.
Dodoma TV.
Chini ya mwanga. Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe. Huduma.
984.
4.
Asante sana jamani, rafiki. Asante kwa wote ambao mlituandikia jumbe nyingi nyingi za mezani leo. Lakini sasa tugeukie kwenye upande wa tamu na chungu. Tamu na chungu leo Shombo. Kuna Bishosti jana alitutafuta, akasema kwamba yeye amekuwa anafanya kazi majumbani, shughuli za majumbani kwa watu, sio vibaya, si ndio?
Sio vibaya. Kazi.
Lakini yeye sio kwamba anaishi pale pale, ni yule ambaye anafanya kazi kama hivyo sisi tunavyokuja ofisini asubuhi, jioni tunarudi nyumbani, na yeye anafanya hivyo kwa sababu sasa hivi pia kuna huo mfumo, na ukienda kwenye kile chama cha wafanyakazi wa majumbani, wana wafanyakazi wengi ambao pia wamekuwa wanafanya kazi kwa mkataba wa namna hiyo, kwamba nakuja nafanya kazi kama ninavyoingia ofisi nyingine yoyote ile, alafu baadaye naondoka.
Yeah. Alafu baadaye unaondoka. Kama hauna nyumba ya kutosha lazima ugani ustaarabu.
Ehe, lakini sasa lipi lililomsibu pia kuweza kutafuta Waswahili wa hiari? Alisema kwamba anataka tuzungumze kuhusiana na tabia ya baadhi ya waajiri kuwa wanawafokea au anamgombeza, tunasema kumgombeza mtu au kumuongelea vibaya, kumuongelesha vibaya mbele ya watoto zao, jambo ambalo linapelekea wale watoto pia yani kuchukulia kwamba kumbe huyu mtu na mimi naweza kumjibu vyovyote.
Kwani
Akasema sasa imetokea baadhi ya watoto unakuta kwamba kwa sababu walishazoea mama huyu huyu mama anamtukanaga tukanaga, huyu mama anamuitaga majina ya ajabu ajabu. Kwa hiyo inapelekea saa nyingine hata wale watoto wanavyobaki na wale wafanyakazi huko majumbani, kuna maneno ambayo watoto pia wanawaita, kuna majina wanawaita, kuna maneno wanawajibu vibaya
Mwanae. Hiyo kawaida hiyo. Hiyo kawaida.
ambao sasa Shombo pia inawakera na inawaumiza. Kwa sababu gani Shombo?
Sio swala la kukera tu Zania.
Shombo kinachokuja hapa, yule dada anasema kama mimi nimekukosea, mimi ni mtu mzima, niite pembeni tuzungumze, lakini sio kwamba uanze kunikaripia mbele ya watoto, unanifokea mbele ya watoto, unanitukana mbele ya watoto.
Zungumza na mimi.
Yani kuna namna ambavyo wale watoto sasa wanachukulia ile kwamba huyu hata mimi mwenyewe na mudu naweza kumjibu vyovyote vile ambavyo naweza kumjibu, bila kusahau kwamba yule ni mtu mzima ambaye pia wakati mwingine wale watoto wako wanatoka kumheshimu.
Sio kumheshimu, kumuita mama.
Yani yani kuna namna ambavyo mahusiano baina ya mtoto na yule mfanyakazi yanapotea, kwa sababu kama we mama umemuonyesha tabia ya mtoto kwamba una uwezo wa Tukana, una uwezo wa kumkaripia, una uwezo wa kufanya chochote na mtoto akaadapti kile kitu.
Yanapotea pale. Yanakuwa mushkeri. Ehe.
Usitegemee kwamba kutakuwa na mawasiliano mazuri na mahusiano mazuri baina ya mtoto na yule mfanyakazi.
Yatoke wapi?
Mahusiano hakuna.
Na ya kazi gani kwanza?
Kwa sababu mwisho wa siku ndo atakuwa anaishi kinyonge zaidi kwamba huyu mtoto ana tabia kama za mama yake. Namna ambavyo mama yake ananitreat mimi ndivyo ambavyo mtoto naye.
Sasa si kuna wengine wanatabia kwanza.
Sasa Shosti akasema kwamba kisheria, jamani, ndio sisi pia ni binadamu, hatukatai tunakosea, hakuna mkamilifu. Yeye anachokitaka Shostito kwamba amekosea dada wa kazi, muite, kaa naye, zungumza naye tena privacy.
Privacy. Au sigeli tu privacy.
Ndio.
Msikija kazi tu.
Shombo yule ni mfanyakazi kama walivyo wafanyakazi wengine. Kama ambavyo wewe Shombo hapo ukikosea, kuna chumba maalumu, njoo hapa unazungumza na kiongozi wako kwamba kuna 1, 2, 3.
Sasa ngoja ngoja.
Umekiuka 1, 2, 3.
Sasa Zania,
Na yeye pia zungumza naye.
shida inakuja. Kuna wazazi wengine nadhani hata mshipa wa aibu hawana. Wakati wanamrekebisha labda kama ni dada wa kazi, wanaweza wakamuita majina ya ajabu ajabu mbele za watoto. Anaweza akamtukana lugha chafu mbele za watoto, akamkosoa mbele za mtoto, wakati mwingine akampa adhabu mbele ya mtoto. Sasa ukishaondoka, majibizano ya mtoto na ule house girl au dada wa kazi ni kama vile anaongea na shostito wake.
Kuna mtoto mwingine anakuambia, he, ndio maana mama alikupiga.
Umeona eh? Alafu nakuta wakati mwingine kwanza
Afu ni mbele za watu. Kwanza huyu hapo mama anampigaga, mama anamtukana, mama ampendi kama nini.
mama alimuita mshamba huyu. Afu wewe mshamba, mshamba wewe. Na mtoto anaanza kumuita majina yake tena yale yale. Akamwambia dada mshamba wewe. Mpige umuone. Ndio maana mama alikupiga juzi sababu mshamba. Umeona? Au wakati mwingine kuna wageni, mtoto anaropoka. Mama dada mshamba kafanya kitu fulani. Unashaka mshamba yupi wakati mwenyewe ndio unaweza kumuita majina ajabu ajabu mbele za watu.
Aya.
Unakuta wakati mwingine Zania kuna watu wanaajiri wadada wa kazi au tunaweza kusema wamama wa kazi ambao umri wao hauna tofauti na wewe. Sema Mungu kakujalia tu mashallah, riziki imepishana na wewe, imepishana na yeye, imekuja kwako. Umejenga vizuri, una hela zako nzuri, umemwajiri mtu mzima. Mtu mzima huyo huyo ambaye anafaa kabisa hata kuwa mke mwenzako Zania, unaanza kumtamkia maneno machafu, maneno mabaya, kumkosoa mbele za watoto, au wakati mwingine sasa wengine bora hata mbele za watoto, wengine mama mpaka mbele ya wageni Zania. Yaani udada nimemchoka huyu, mzito huyu, haelewi, hana mbele na nyuma.
Au ndio hivyo kaja mbele za wageni, labda ndo anatenga, anafanya nini nini. Ambia dada, mbona wewe mchafu hivyo? Mbona sijui, yani anajaribu kumbadilisha kitu, lakini anasahau kwamba katika mazingira kama yale huwezi kumbadilishia pale, kwa sababu pale ni kama unamdhalilisha, ni kama yani unaonyesha wageni kwamba wewe uridhiki naye.
Umeona? Au ameenda kuletea maji. Dada, hivi mwoga kweli? Mbona unanuka hivyo? Alafu mbele za watu sasa. Yeye unakuwa huna busara ndugu yangu, yaani hata punje ya mchele ya busara wewe huna. Na hata kama nutu kwako ushapunyeka siku nyingi. Yaani kama wakati unazaa mtoto leba ndo utu na umeishia pale. Kwa sababu kama kwa mtoto wako na mtoto anakuja kuwa hivyo hivyo kwenye maisha ya kawaida. Na watu kama usini kama wanadubungi na house girl. Maisha yao ni magumu. Yaani ni dada gani wa kazi anaweza kukaa na mtu mwenye roho ya kutu namna hiyo?
Haiwezekani.
Mimi mwenyewe siwezi kukaa. Unakuta yani kwanza wakati mwingine unaweza tunajiuliza baadhi ya wadada wa kazi wanakuwa wakali kwa watoto. Kumbe wakati mwingine saikolojia tu jamani ya kawaida.
Ndio.
Analipiza kwa mama mtu, kwa mtoto mtu. Mama mtu kaleta ngendembo usiku, sumondoka asubuhi, narudisha kwa mwana akirudi shuleni. Utaniambia nini? Na mtoto wakati mwingine anashikiliwa kisu, ole wako useme. Mama sana kwa kila siku, ole wako. Shangaa mtoto ananyoa tu. Kaa tuna nazi lo chache.
Kuna madhara mengi sana ya kuwa unafanya hivi vitu. Wewe unaweza ukaona tu kwamba uko sawa, unajiona kwamba wewe ni bosi, ndio umemweka mjini, ndio unamlisha, ndio unafanya nini.
Kawaida.
Unaweza ukaona uko sawa kufanya haya makosa tunayozungumzia hapa, lakini madhara yake ni makubwa sana ndani ya nyumba.
Hivi kwa sababu gani kwanza mnataka kama wasigeli waogope? Nataka aniogope. Kwamba yaani kwamba ukitoa machozi zinatoka almasi
Mimi sijui ni kwa sababu gani Shombo, lakini mimi najua kabisa kuna uwezekano mzuri kabisa wa kuwepo mpaka baina ya bosi na house girl, mpaka ambao ndio tunarudi, mpaka ambao Bado pia mawasiliano na mahusiano inaendelea kuwa ni mazuri.
mpaka kuogopana. Nyie mmezidi bwana.
Ni heshima tu.
Nyie mmezidi kwa kweli.
Ni heshima tu.
Mabosi mama mmezidi, mnataka muogopwe sana na mahouse girl. Sijui kwa nini. Mbona sisi hatutaki hizo heka heka? Ndio manake, yeye mnataka muogope, tazani tembo anatawala mbuga.
Shombo, usiseme nyie hamtaki, usiseme nyie hamtaki. Tena katika watu ambao wakati mwingine anaweza kumkosoa, naomba niseme katika watu ambao wakati mwingine anaweza kumkosoa mfanyakazi huyu ni pamoja na wanaume, na saa nyingine jinsi ambavyo wanawakosoa
Tuogopwe? Tofauti na nyie. Tofauti na nyie.
sio tofauti na sisi.
Hapana, sisi hatufanyi hivyo.
Shombo, kuna wanaume wengine kumwambia house girl kwamba mimi siwezi kula chakula kilichopikwa na wewe ni kawaida.
Yes. Kwani vibaya? Wewe si mke wangu yupo?
Hataki kula chakula kilichopikwa na house girl.
Kuna raha ya kula chakula kilichopikwa na mke wako bwana.
Naambia nani? Nile chakula kilichopikwa na huyu? Yaani tayari ni dharau.
Au wakati sio dharau.
Anamdharau kwamba yani sio mtu ambaye anaweza kumpikia chakula.
Mwanaume ukiona anafanya hivyo, ajue kila siku anapika usikie, anataka naye sasa uingie jikoni siku moja upike.
Sio kweli. Sio kweli nakwambia.
Ndio maana na wakati mwingine zani kama tusiporidhika na service
Sio kweli. Wote tuko kazini, tumetoka kazini tunarudi unakuta chakula. Nile chakula kilichopikwa na huyu.
tukapika chakula wetu wote. Tena wakati mwingine zania,
Siwezi kula chakula. Tena mwingine anasema kabisa huyu hivyo namna hiyo anashinda toka asubuhi yuko hivi. Yaani anamdharau kabisa.
si mwanamke mwenzio inabidi umrekebishe. Tena wakati mwingine mimi naongea na wewe.
Naomba tuzungumze wadau. Shombo anazungumza sana kupitia 0710666984.
8 4 na mwambie mabosi mama.
Tabia hiyo kwako, tabia hiyo kwako kwanza imekaaje? Unawaambia nini wenye tabia kama hiyo?
Akina mabosi mama hao.
Sio mabosi mama, hata mabosi baba wapo ambao tena wao ndo wanakosoa vibaya.
Mbona nyie ndo mmezidi? Nyie ndo mmezidi. Mimi nakosa nikiwa na wewe, nakwambia mwambie mwenzako aoge.
Anakosoa vibaya, vibaya mno.
Mwambie mwenzako labda anawe. Mwambie mwenzako labda afanye kitu fulani.
Naomba tuanze na mdau huyu hapa kwenye laini ya simu.
Anza naye.
Halo, habari ya kwako?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Sauti ya nani kutoka wapi? Haya, umepotea.
Alitaka kusikia sauti yako, bosi mama.
Ni kupitia 0710666984. Jamani, ukipiga simu tujua kwamba ni nini ambacho unataka kuchangia hapa. Usianze tena kung'ang'aa, nini nini na kwama kwama, hapana.
Ndio nataka asikie sauti ya Zania.
Kwa nini sio kwako wewe?
Akipiga mtu mwingine atasikia sauti yangu akitaka.
Lakini pia unaweza kutuandikia ujumbe mfupi kama unaona mambo yanakuwa hayaendi, line si imekuwa ngumu, maana kila mmoja kwambia jamani line ni ngumu, imeshikiliwa sana.
Mabosi mama.
Unaweza pia kutuandikia ujumbe na sisi tukaweza kupita nao kwenye line ya simu. Hello.
Atatua masikio sasa huyo.
Haya. Ukipigia simu tafadhali punguza sauti ya redio yako ili tuweze kusikilizana. Usitake kujisikiliza jamani. Sasa ukitaka kujisikia ndio mambo yanakuwa ni magumu. Yaani wao wanataka kujisikia alafu wengine wanataka kukusikia.
Kama vile bosi mama anamrekebisha mtu mbele ya hadhara.
Ndio tatizo. Kwenye laini ya simu leo. Haya,
Pambana mpaka upate line.
mbona kama mambo yana
Pambaneni. Pambana.
Wakati unapambana na mimi kwa sababu ya muda tu tuendelee kupita na ujumbe jamani.
Bosi mama.
Haya.
Kia Mungu.
Nini Shombo, mbona kama wewe kama umetukalia kooni sana kwenye line ya simu?
Sinaona.
Halo. Halo kwenye line.
Pambaneni bado, endeleeni kupambana.
Naona Shombo ameweka gundu hapa.
Aka gundu ya nini?
Shombo.
Mwache viranga jamani.
Naomba nipite na ujumbe jamani kwa haraka haraka.
Roho nzito kama figo ya tembo. Roho nzito kama figo ya tembo ndugu yangu.
Tena kwenye line ya simu. Halo. Haya.
Pambana.
Mzee Chipetu wa Ihanda madukani pale anasema hayo ni kweli, mabosi wengi huwakosoa wadada wa kazi kama sio wanadamu wenzao.
Ehe.
Mzee Chipetu huyu kutoka pale Ihanda madukani.
Wamo.
Lakini Augusto King wa Ota Mpopo pale anasema watu wengi sana wanakosoa Makosa ya wafanyakazi, mara mchafu, mara mvivu, waache jamani.
Na wakati mwingine hajamwandalia muda wa kuoga, muda wa kujisafisha, hajamletea sabuni, hata taulo hajawahi kumnunulia wala kitu gani, ndio kwanza kumkosoa.
Lakini sinamlipa, anaweza kununua mwenyewe hivyo vitu, ila tu yeye mwenyewe ajitengee muda wake.
Unaumwa nini?
Ni yeye mwenyewe shamba kujitengea muda wake wa kuoga.
Muda saa ngapi? Wewe unataka muda wote masaa 24 unaona nafanya kazi alafu nikienda kuoga kidogo tu unaenda wapi?
Jamani, hata wafanyakazi jamani, tunavyowafanyia kazi, hatukuomba kwa Mungu tuwe wafanyakazi. Yaani hatukuomba kwa Mungu tuwe wafanyakazi jamani. Jiulize, ingekuwa ndo wewe unatukanwa hivi ungekuwa unajisikiaje jamani? Jamani, inauma sana.
Hiyo ashakuwa house girl
Anaitwa Mbutra Chamari kutoka
huko huko. Alishaikuwa mfanyakazi huyo.
anatokea pande za Irange. Na anasema I love you Irange.
Kakutana na vitu vizito.
Jairo Simando kutoka Chinangali tu anasema sio mahouse girl tu. Kuna watu hasa akina mama wanaojifanya watu wa dini, wana maneno ya ajabu kuhusu hao wafanyakazi za ndani. Tunaomba wajirekebishe na warekebishe lugha zao. Jairo Simando anasema aise, mabosi wanawake mmezidi kwa kweli, punguzeni, maana wafanyakazi hao ni sawa na watoto wenu tu.
Asante. Unakuta mtu wa dini. Aise. Asante.
Anaitwa Alex kutoka Dodoma.
Asante Alex, ujenge sanamu.
Fanueli Lebejo au unaweza kumuita mzee wa Yanga, tumepambana lakini mtandao unasumbua sana. Nitapambanaje mtangazaji, ila nawapateni vizuri sana hapo mjengoni.
Pambana tena.
Huyu anaitwa Isaya Fundi wa Idifu anasema yani kama mimi Isaya Fundi, hawa mabosi wanaowafanyia hivyo wafanyakazi waache kabisa, haipendezi hata kidogo.
Nashukuru. Hata inogi.
Angel kutoka maili 2 anasema ndo tabia yao hao. Kweli huyu anasema kweli tabia hiyo ipo, mtu muite pembeni umshauri tatizo alilokosa, kama hajaoga au unamshauri ajifunze, mwite pembeni mwambie. Anaitwa Majenda Sangara au unaweza kumuita Sangara kutoka Msingisa ya Kongwa, maeneo fulani hivi ya kujidai anapatikana kule. Huyu anasema kasema kweli hiyo sio nzuri. Sio mfanyakazi tu jamani. Hakuna mtu anayependa kusemwa vibaya mbele za watu, ila wajue wanachochea ukatili wa kijinsia.
Hata nani.
Mtu mzima umfanye kama mtoto, ndio maana matukio yanakuwa mengi. Mara mfanyakazi kaua watoto, mara katembea na bosi. Ukimdharau mtu unamjenga awe na roho ya kikatili zaidi yako. Anaitwa Mama Zai wa Chinangali West.
Asante. Ona mwana mchafu mmeo anamuona ndo kwanza anang'aa anavutia. Shughuli unayo. Naga na vyumba tu ndani, mke mdogo mke mkubwa.
Anasema Waswahili wa hiari kweli mmeongea. Hawa wafanyakazi wakati mwingine kiukweli wanapewa maneno ya karaha tu, hakuna hata siku njema kwa mabosi zao. Yaani hamna siku ambayo labda bosi anaridhika kwamba huyu leo kafanya vizuri.
Kafurahishwa nini? Kila kitu kwa kibaya tu.
Kila kitu kwake ni kibaya. Anasema baadhi ya mabosi kwa kweli wabadilike.
Kikosa chumvi kinakosa sukari.
Maneno machafu kwa hawa wafanyakazi yanawakatisha tamaa, na ndio maana wakati mwingine huwafanyia mambo mabaya watoto wao pindi wanapokuwa hawapo. Acheni hiyo tabia, haipendezi. Anasema mama ya Laifa kutoka pande za Chinangali. Wa maili 2 Mr. Festo anasema wananyanyasa wadada wa kazi, wajue hawakuandikiwa wawafanyie kazi, wajue maisha gorofa, ukipanda lazima utashuka.
Na hakuna lift.
Sawa, asante sana kwa ujumbe wako huo jamani. Simu zinapigwa sana, lakini pia muda si rafiki sana. Tunazo dakika 2 tu, kwa hiyo tutasoma ujumbe chap chap kwa kuona ipiga simu. Ukituandikia ni rahisi zaidi kuliko kuanza tena kupokea simu kwa muda huu mfupi. Huyu anasema ni kweli kabisa kwamba baadhi ya waajiri wanawatukana hawa mabinti mbele ya watoto wao, na wakati mwingine kuwapa majina ambayo hayapendezi. Na ukija kwa mtoto vile vile unakuta mtoto anamuita majina ya ajabu ajabu, na wakati mwingine pia wanawajengea ukatili kwa maana ya watoto kuwajibu vibaya, kila atakachoambiwa hataki kumsikiliza dada. Kwa hiyo hiyo tabia jamani ife mwanzo Mwisho.
Mwisho.
Anaitwa Sara kutoka Dodoma.
Asante mama mchungaji.
Nisome kama Zena aka Titi kutoka Ipagala. Jamani wabadilike, maana ukimkosoa mdada wa kazi mbele ya watoto na mtoto anaanza kumuita majina mabaya kwa kuwa anaona dada ndo majina ya kumuita hivyo. Wabadilike.
Mtoto anajikuta boss.
Ehe. Felista kutoka Mlimwasi anasema yani hata mbele za watu anakufokea kama mimi, nashukuru, niwatakie kazi njema.
Sasa mbona
yani kama yeye, kama ndio yeye anasema tu asante.
Mimi sikubaki si kwa kweli. Shombo mie. Timu chafu.
Utafanyaje Shombo?
Kanaogesha kama mimi mchafu.
Huyu anasema kwa kweli imenigusa sana hapo, maana hizo ndo changamoto ninazozipitia kwenye familia ninayofanya kazi.
We. Ongeza sauti bosi mama asikie.
Loveness kutoka Dodoma Chang'ombe.
Yaliyomo yamo weza ni. Simekwambia na nakuta hapa ni bosi mama anahusika.
Anasema mmenigusa. Maana ndio changamoto anazozipitia kwenye familia anayofanya kazi.
Basi jamani, mabosi mama mwe wapole. Kuna kupanda kuna kushuka. Anayepanda ngazi za nia ashikani mkono na anayeshuka ngazi, kila mmoja na zamu yake.
Hayawi hayawi leo yamekuwa.
Kwamba nini tena? Nani kaolewa?
Jamani.
Nani kaolewa? Nani kaolewa tena? Au nani kaoa?
Jamani, hawa wafanyakazi wa nyumbani, majumbani wanapitia sana changamoto, na asilimia kubwa mabosi wa kike ndo ambao wana kauli chafu dhidi yao.
Asante.
Jamani, hao ni wanawake kama wao, wahakikishe kwamba.
Ndio. Umeona? Hakuna anayemtaja mwanaume hapa. Sisi tuko vizuri Zania, sisi tunalea. Ikitokea house girl kasumbua, tunakuita wewe mke pembe.
Lakini sio kweli Shombo, hata baadhi ya mabosi wa kiume pia wanawatolea kauli chafu mbele za watu.
Subiri. Subiri. Vikao vyetu, kwenye vikao vyetu tulishakubaliana wanaume kama house girl dada wa kazi anazingua, tunaweza tukamuita pembeni tukazungumza naye, au tukakwambia mama mwenzako mbona kama mchafu vipi, mbona kama vitenge kimoja kimoja wiki nzima tu, mpe hata cha kwako. Kuna ambao wanafokea wake zao kwa sababu hawaendelei vizuri na mabinti wa kazi.
Gasto kutoka Mapinduzi B Dodoma, kiukweli inauma sana na inaleta matabaka. Asanteni kwa kuliona hilo hapo mjengoni.
Tuondoke, mwenye nani akashakuja huko, mwenye kutaka kudrive
Na mimi nasema jamani, tunaondoka, lakini wakati tunaondoka ni vizuri sana, ni vizuri sana kwako wewe boss mama unayetusikiliza, boss baba unayetusikiliza.
kwamba ongea na bosi mama. Ndio. Wewe ongea na bosi mama.
Mimi naomba niseme na wote.
Bosi mama tu.
Naomba jamani, tujenge mahusiano mazuri baina yetu na wafanyakazi wa majumbani. Tutengeneze mazingira mazuri baina ya watoto na wafanyakazi wa majumbani. Tutengeneze heshima, kwa sababu huyo ni mtu mzima. Umemleta hapo, anafanya kazi, anahudumia familia yako, na yeye ndo anajua kila kitu humo ndani kinachotakiwa kufanyika. Mheshimu. Heshima ni kitu cha bure. Amekosea na yeye ni binadamu kama ulivyo wewe, kwa sababu tunaambiwa jamani, hatujakamilika. Leo wewe uko hivi, kesho utakosolewa na huyu, utarekebishwa hivi. Na wewe mwite pembeni. Hata siku nyingine toka naye, kaa pembeni, zungumza naye, bwana, kuna vitu ambavyo unafanya havipendezi.
Utoke naye out.
Kuna tabia ambayo umeianzisha, mimi sijapendezwa nayo kwa sababu ina madhara 1, 2, 3.
Hivyo uone umesimamiwa, lakini
Kwa hiyo naomba jamani turekebishane kama ambavyo na wewe mtu anaweza akakuita akakwambia, bwana, hapa kuna kitu unakikosea. Bwana, mfuatilie mwanao. Bwana, fanya hivi. Na wewe mwite pembeni, zungumza naye, mrekebishe taratibu na yeye ataweza kurekebishika, kwa sababu pia atazingatia ile nidhamu ambayo umeitumia wewe. Mweleze kwa busara, sio kwa kumtukana, sio kwa kumtupia maneno machafu. Yeye pia ni binadamu na hiyo kazi pia ni kazi kama kazi zingine. Naitwa Zania Miraji, unaweza kuniita Madam Speaker, chombo ya funde.
acheni viranga mabosi mama, kuna kupanda kuna kushuka, kuna maisha. Mtoto wako leo anaweza kwenda kwa house girl nyumbani kwa watu mwingine, lakini akapitia changamoto zile zile. Lipeni fadhila wala wanatendea kazi asubuhi, mchana na jioni. Wewe unahangaika ofisini kuna kiyoyozi, yeye anapigwa na moshi wa mkaa nyumbani kwako. Waheshimuni kama watu wengine. Mabosi baba, sina wasiwasi na nyie. Mwendo ni ule ule, busara mbele. Haya, hakuna kudharauliana. MC Rizo President, Shombo la Taifa. Tutawapa notes. Tumaliza.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.